Nimeshuhudia mechi ambayo haina viashiria vya rushwa hata kidogo. Mimi chuma cha Mjerumani, hakuna viashiria vya rushwa.
Hakuna viashiria vya rushwa, lakini wenyewe Tabora kabla ya mchezo si wamesema golikipa wao amewatumia voice note ikiwa inazungumzwa kwamba apewe rushwa ili aachie kwenye mchezo.
Kwanza ambacho kimetokea kabla ya mchezo, mimi nipongeze timu zote mbili, kwa maana kwamba Yanga Afrika pamoja na Tabora wamefanya kazi kubwa sana kuipandisha ligi yetu kibiashara. Hii mechi kama yasingekuwepo haya nje ya uwanja, inawezekana hata isingekuwa full house, lakini kwa sababu ya mambo mengi nje ya uwanja yamepelekea kila mmoja kwenda uwanjani.
Ni kweli.
Je, hii Yanga itafungwa tena? Je, hii Tabora itaifunga tena Yanga? Unanipata vizuri? Kwa kwenye marketing hapa imekuwa ni vizuri sana.
Yes.
Yanga Africans ni kama ajali. Ajali na mawili, uwe kilema au ufe.
Ndio.
Yes, ina mawili, uwe kilema au ufe.
Ajali uwe kilema. Ndio.
Na nawapongeza Tabora United kwa kuwa na moyo wa kujitolea. Kukutana na ajali sio mchezo. Tarehe 8 watu walikimbia, wanipata, wamekuja.
Ndio, lakini wao hawajakimbia.
Kwa hiyo kimsingi ni mechi ambayo haina viashiria vya rushwa.
Vya rushwa.
Chuma cha Mjerumani, nimeiona hii mechi, bonge moja la game, lakini quality ya Young Africans imekwenda kuamua kwa leo.
Vizuri sana.
Young Africans imepiga Polisi na mbwa zake Tabora kule. Safi kabisa.
Ndio.